Kumsikiliza waziri mkuu, lakini kuna kitu kimoja pia amezungumza vitu vingi, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekisikia kutoka kwake ni kwamba alikuwa anatoa kama ni onyo, kama amekasirika fulani hivi kwamba kuna mkandarasi amepewa hela anazunguka nayo lakini kazi haifanyiki.
Mm. Eh, kazi haifanyiki. Mm.
Lakini pia kama ametoa onyo kwa wale wakandarasi ambao wanashindwa kuwalipa vibarua. Unakuta wakandarasi washalipwa wao, lakini kuwalipa wale vibarua wao inakuwa tena pia ni changamoto.
Kuwalipa wale vibarua nayo ni changamoto kubwa sana. Yaani ukienda kwenye miradi kama hiyo mbalimbali ambayo inaendelea katika jamii zetu, yaani ukienda alafu kawauliza wale wafanyakazi pale changamoto gani ambao wanaipitia, watakwambia changamoto ni nini?
Mm. Mm.
Watakwambia changamoto ni nani?
Mm.
Ni bosi au mwajiri wao, kwa sababu unakuta wanafanya kazi, wao walikubaliana kwamba baada ya muda fulani wanatakiwa walipwe, lakini nafika wakati huo na wasilipwe.
Mm.
Kama unakumbuka, nahisi wiki mbili nyuma zishai kufanyika, tushai kufanya nani, tushai kufanya nini kitu kama hicho ambayo ilitokea uwanja wa ndege wa Nduli.
Mm. Mm. Kike. Mm.
Wafanyakazi waligoma kufanya kazi kwa sababu gani? Walikuwa hawalipwi pesa zao kwa wakati. Sasa kwa hiyo yani, ukiangalia changamoto kama hizi kwa wafanyakazi au wafanyakazi wa katika miradi kama hizo, unakuta mkandarasi amepewa pesa afu yeye anashindwa kuwalipa akina nani, wafanyakazi wale.
Mm. Sawa, ndio hicho ambacho mkuu wa mkoa
Waziri mkuu, sio mkuu wa mkoa.
waziri mkuu alikuwa akikizungumza.
Tatizo
Unajua wote sasa hivi wana ziara, ndio maana wanachanganya.
yaani sasa hivi kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na waziri mkuu, yaani ni na waziri wa vijana.
Wa Dar es Salaam Albert Chalamila na waziri mkuu
Kwa hiyo ni watu watatu ambao sasa hizi yani sasa hivi
na waziri wa vijana wanachanganya. Kwa hiyo mtazamaji, utanisamehe nikikwambia Joel Nanauka ni waziri ni mkuu wa mkoa, usishtuke, ni kwa sababu wanapiga kazi wote kwa wakati mmoja.
eh,
Kwa hiyo wako namna fulani hivi wanatuchanganya.
mm,
Mtazamaji, kuna habari hapa tuanze nayo kabla ya kupita kwenye kurasa za magazeti. Umeiona hiyo habari tunaanza nayo, tutapokezana kuweza kumfahamisha mtazamaji, tutapokezana kuweza kuisoma.
ndio sawa.
Watsoni, kwenye hiyo habari unaweza ukatusaidia tukapata picha kwenye hii story. Tunatamani tupate picha ili mtazamaji awe anaona kuhusiana na hii story ambayo tutakuwa tunaizungumzia.
Mm.
Unaweza ukamfuatia hizo picha Watson, picha hiyo mfuatie hiyo picha.
Ngoja nimfuatie picha.
Wakati tunamfuatia hapo mtazamaji, kwenye app yetu ya Matukio Daima blog tuna hii habari ambayo kwa wakazi wa mkoa wa Iringa, lakini kwa sio tu wakazi wa mkoa wa Iringa, hii habari ilikuwa imesambaa sana kwenye taifa letu hili, ni kuhusiana na mchungaji Yannick Mbombo.
Mm.
Huyu mchungaji Yannick Mbombo bwana, siku za nyuma hapo kidogo story yake, yani taarifa zake zilikuwa zimesambaa sana kutokana na tuhuma ambazo alikuwa ameweza kupatiwa.
Nazo. Mm.
Kwa hiyo mtazamaji, tutasoma hapa tuweze kukufahamisha ili uweze kufahamu ndani zaidi kuhusiana na taarifa hii, kwa sababu kama nilivyosema, huyu ni mchungaji alikuwa na waumini na kuna watu ambao walikuwa wanamwamini, alikuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo habari kumuhusu yeye kutokana na tuhuma ambazo alikuwa amezipata, watu wengi walikuwa wametega sikio kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kama nisilinganishe, nisilinganishe, lakini watu wengi walikuwa wametega sana sikio kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake. Habari hii kama unataka kuipata kwa undani zaidi, unaweza ukatembelea app yetu ya Matukio Daima blog, ambapo hapo ukitembelea utaikuta habari hii ambayo inasema mchungaji Yannick Mbombo alikuwa na tuhuma za mauaji na ubakaji.
Mm. Mm.
Habari yani hicho ndo kichwa kikubwa hapo, utaitafuta utaifungua, alafu utapata undani wa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunakupitisha kwa ufupi tu ili kuweza kufahamu kwa undani kidogo.
Kwa undani wa taarifa hiyo.
Ehe. Sawa.
Mm.
Nitakupitisha hapa, imeandaliwa na sisi wenyewe Matukio Daima Media. Inasema jeshi la polisi linapenda kujulisha umma kuhusiana na taarifa za mtu anayefahamika kama mchungaji Yannick Mbombo Sele ambaye kupitia mitandao ya kijamii kumesambaa taarifa zinazodai kuwa ametekwa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam.
Na ifahamike kuwa mtu huyu raia wa Kongo ambaye alishawahi kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nation alishawahi kukamatwa hapa nchini mkoani Iringa tarehe 15 Mei 2025 kwa tuhuma za ubakaji na mauaji ya watoto wadogo yaliyokuwa yameshamiri kipindi hicho, ambapo alikuwa akiwashawishi baadhi ya wafuasi wake kuwabaka watoto hao na kukinga damu zao kutoka sehemu za siri na kuwaua, kisha wampelekee damu hizo kwa ajili ya kuzitumia kufanyia maombi.
Haya, anasema mbali na makosa hayo, mchungaji huyo pia alituhumiwa kujihusisha na vitendo vya utapeli na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kuwalipa pesa baadhi ya waumini wake ambao walijifanya ni wagonjwa na wengine kujifanya ni walemavu ili wafike kanisani kwake kwa maombi na kujifanya kuwa wamepona, huku wengine wakijifanya kupiga simu za ushuhuda wa kuponywa au kufanikiwa shida zao kupitia vyombo vya habari alivyokuwa akivitumia kutangaza kanisa lake mkoani Iringa.
Na kutokana na kuripotiwa kwa matukio yaliyokuwa yakiyafanya mwaka 2024, mchungaji huyo alitiwa kwenye kamati ya usalama ya mkoa wa Iringa na kupewa onyo kutokana na madai yaliyokuwa yakitolewa kupitia kituo kimoja cha redio cha mjini Iringa ambacho kilikuwa kinalenga kuchochea chuki na uvunjivu wa amani kwa kuwa yalikuwa yanafanana na ramli chonganishi.
Ili kufahamu yaliyokuwa yakitendeka, timu ya upelelezi ilifanya uchunguzi wa kina na kutokana na ushahidi uliokusanywa ulifanikiwa kumkamata watuhumiwa waliokuwa wakishirikiana na pamoja na vielelezo vilivyopatikana nyumbani kwake na kanisani kwake, zikiwemo hirizi 5, pete 3 zenye picha za kutisha, magic face, magamba 5 ya konokono, vitambaa vitatu vya rangi nyeupe vyenye matone ya damu, chupa 2 ndogo zenye mafuta yadhaniwayo kuwa ni ya nyama simba na unga uliokuwepo kwenye chupa ndogo ya maji unaosadikiwa kuwa unatokana na gamba la kobe.
Na tarehe 17 Juni 2025 mchungaji huyo pamoja na wenzake watano walifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya kuendesha genge la uhalifu na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kesi namba ECO 0014959 2025. Hata hivyo, ushahidi dhidi ya mchungaji huyo kwa kesi ya mauaji na kubaka haukutosheleza, hivyo kuandaliwa mashtaka, lakini wenzake walipelekwa mahakamani kuendelea na mashtaka hayo.
Tarehe 14 Julai 2025 hukumu ilitolewa na mahakama ambapo watuhumiwa hao walitiwa kosa kwa njia ya plea bargain na walihukumiwa kutenda kosa lolote la jinai kwa muda wa miezi 12, kulipa faini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi milioni 20 pamoja na magari yao matatu kutaifishwa. Baada ya kulipa kiasi hicho cha pesa, washtakiwa hao waliachiwa huru.
Na hivyo baada ya hukumu hiyo kutolewa, ilibainika kuwa mchungaji huyo Yannick Mbombo Sele bado alikuwa akituhumiwa kuendelea kufanya udanganyifu kupitia kanisa lake la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations, na ufuatiliaji ulifanyika ambapo alikamatwa tena na kukiri kuendelea kutoa huduma katika kanisa hilo.
Baada okay.
Baada ya kukamatwa, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Iringa ilimkabidhi kwa kamanda wa uhamiaji mkoa wa Iringa, ambapo mchungaji huyo aliondolewa nchini na kutakiwa kurudi, asirudi tena.
Asirudi tena. Kutokana na hayo, jeshi la polisi limeshangaa kuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mchungaji huyo alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Hata hivyo, baada ya kuona taarifa hiyo, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na linaomba kwa yeyote mwenye taarifa au ushahidi utakaoweza kuthibitisha taarifa hizo asisite kuwasilisha kwenye kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye.
Nawe.
Mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo tulitamani kuweza kukufahamisha kabla ya kusoma magazeti kwa asubuhi ya leo. Tunafahamu kabisa, tumeisoma hapo kwamba
Ila matukio haya bana, saa ingine unajua kuna wakati bana, yani vitu yani kama umeshapata zamana ya kuwahudumia watu, yani saa ingine yani kufanya kinyume na vile ambavyo ulitakiwa kufanya ni kama yani sio kujiokotea dhambi, sio ni kujibebea dhambi mwenyewe.
matukio yake yanatisha sana.
Kwa nini unakuwa umepewa zamana ya kuwahudumia watu tena katika msingi wa imani, alafu unafanya vitu kama hivyo? Unajua siku zote yani unaweza ukatukanwa katika kila sekta, sio katika nini nini, lakini kuna habari ambazo zinahusiana na imani. Yani ni sehemu ambayo iko ni sensitive sana, tunasema ndio maana unakuta hakuna wakosoaji. Hata ukijaribu kukosoa labda dini ya mwenzako au kukosoa imani ya mwenzako, lazima utakamatwa au lazima utachukuliwa hatua. Lakini sasa unakuta mtu kama huyu unapata zamana ya kuwahudumia watu, na ni sehemu ambapo ndio ambapo unagusa mioyo ya watu, sababu kwenye imani ni sehemu ambapo Kila mtu kutokana na imani yake anaamini katika hilo atapata jawabu la kile ambacho anakihitaji.
Sawa sawa, mtazamaji, muda wetu umetuendea sana sana, muda umekimbia kweli kweli, na tusipoteze wakati. Tuanze na gazeti la Nipashe, tutakupitisha kwa haraka haraka ili kuweza kufahamu kunako kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa. Tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kwa upande wa gazeti hili habari kubwa inasema Chadema yaja na rasimu yake ya katiba mpya, lakini habari nyingine inasema utafiti wa uguzi wengi hawana ujuzi kutafsiri kipimo cha moyo, na habari nyingine inasema kilichojificha ujenzi wa haraka shule za ghorofa Zanzibar. Habari inapatikana ukurasa wa 17 wa gazeti hilo. Habari nyingine inasema kasi ya ongezeko wagonjwa meno yaliyooza yashtua. Habari nyingine inasema hatima ushahidi wa ziada kesi uhaini ya Lissu kujulikana leo. Tutafuatilia pia na tutakufahamisha mtazamaji.
Na gazeti la Mwananchi Huru, taarifa kubwa hapa inasema hatimaye Profesa Lipumba ang'olewa wenyekiti CUF, na taarifa nyingine inasema Tanzania yaendelea kuaminika kimataifa, ulipaji wa mikopo. Ukurasa wa pili una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema waziri Nanauka, vijana wa Tanzania huu ndio wakati wenu. Gazeti hili na taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema mvua kubwa yasababisha vifo vya watu watatu Songwe. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini WMA yatoa elimu ya vipimo kwa wanafunzi. Ukurasa wa 3 pia una taarifa zaidi katika gazeti hili.
Gazeti la Mwananchi Tanzania habari kubwa inasema vita dhidi ya vigogo wa dawa za kulevya tunatishwa. Kamishna Jenerali wa DCEA afunguka wanavyotishiwa maisha, aweka msimamo wa vitisho, ajivunia uimara wa maofisa wake. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Haya yalikuwa ni mahojiano maalum huko. Lakini habari nyingine inasema CUF yapata viongozi wapya, Lipumba ya mkuta ya Maalim. Hatari sana. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine sasa mitazamo tofauti, tume ya Chande kuongezewa muda, wameongezewa muda siku 42 kama sikosei, nimesikia hivyo.
Siku 42.
Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Plan International yachangia ufaulu kwa wasichana Geita na Kigoma. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari ya mwisho kwenye gazeti hili inasema faraja kutoka shahada ya ualimu hadi kondakta. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 18 wa gazeti hili.
Na gazeti hili la Habari Leo, taarifa kubwa hapa inasema Tanzania yaweka historia umeme jua, megawatts 50 kuingizwa gridi ya taifa wiki hii, nyingine 100 zaja. Ukurasa wa 3 una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema Mwigulu ataka ubunifu kukabili changamoto. Ukurasa wa 2 pia una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema serikali yaonya wanaotumika kuichafua nchi. Ukurasa wa 7 una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine katika gazeti hili inasema sababu 4 za tajwa vijana kulewa Mara. Vijana kulewa Mara, ukurasa wa 16 una taarifa zaidi na sababu hizo.
Hatari sana.
Lakini taarifa nyingine inasema masoko da yazungumzia kupanda bei za bidhaa, ukurasa wa 4 una taarifa zaidi.
Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema serikali yazidi kutilia mkazo elimu ya juu. Habari nyingine inasema TRA yatoa siku 30 bidhaa zinazoachiwa forodhani. Habari nyingine inasema Rais Mwinyi, amani tunda jema kwa taifa. Na habari nyingine inasema kiongozi alivyokoshwa utekelezaji wa miradi. Habari nyingine inasema waziri mkuu aelekeza wananchi 141 walipwe fidia bilioni 6. Na habari ya mwisho kwenye gazeti inasema Papa amkumbuka Kardinali Pengo kwa mambo mawili. Gazeti hilo limeandika hayo.
Gazeti la Raia Mzalendo, taarifa kubwa inasema waziri Nanauka, kipindi cha vijana kung'ara kiuchumi sasa kimewadia, asema uongozi wa Samia umefungua ukurasa mpya wa matumaini. Mikopo ya 10% kutolewa bila dhamana, lakini lengo ni kuwapa mitaji rafiki kuanzisha na kukuza biashara. Taarifa nyingine anasema IAA yawekeza bilioni 42 kuimarisha teknolojia na miundombinu. Ukurasa wa 4 una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine anasema ripoti yaonyesha imani ya wafadhili kwa Tanzania ulipaji wa mikopo. Ukurasa wa 3.
Tanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kubwa inasema waziri Nanauka aibua shangwe jukwaa la vijana Shinyanga. Habari nyingine inasema ripoti, wafadhili bado wana imani na Tanzania kwenye mikopo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema naibu waziri aipongeza TPA maendeleo ya ujenzi wa meli 4. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wananchi Bukoba wajitokeza kutengeneza barabara. Habari ya mwisho kwa upande wa gazeti hili unasema BRELA yatoa elimu ya urasimishaji biashara kwa vijana.
Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, taarifa kubwa inasema Dr. Mwigulu, someni kwa bidii kumwenzi Rais Samia na wazazi wenu. Hiyo ni kauli ambayo alitoa wakati akiwa katika ziara zake huko mkoani Kilimanjaro. Lakini pia taarifa nyingine inasema Mirambo mwenyekiti mpya CUF amaliza zama za Lipumba. Ukurasa wa pili una taarifa zaidi katika gazeti hili. Lakini mvua zasababisha maafa Songwe, wananchi waaswa kuchukua tahadhari. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini INEC yataka weledi kwa makarani wa kura jimbo la Peramiho. Ukurasa huo wa pili una taarifa zaidi. Lakini taarifa ya mwisho katika gazeti hili inasema mradi wa kufunga mfumo wa umeme jua maeneo ya visiwani kwa bei ruzuku yazinduliwa. Ukurasa wa pili katika gazeti hili kuna taarifa kwa undani.
Gazeti la Uelekeo leo yetu ndio kesho yetu, habari kubwa inasema Waziri Mkuu Mwigulu aonya wakandarasi wasiolipa vibarua, wabunge wawataka wawekezaji kushiriki kusambaza gesi ya CNG. Papa Leo atuma salamu za rambirambi kifo cha Pengo. Habari nyingine nasema tume ya uchaguzi yaongezewa siku 42. Habari ya mwisho kwenye gazeti nasema BBT ya wainua vijana Dodoma.
Gazeti la Majira, taarifa kubwa inasema Samia awekea wananchi ruzuku hadi 75%. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini polisi atoa onyo kali kwa wanaohamasisha uhalifu. Ukurasa wa 4 pia una taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema PM asifu maono ya Samia, atoa maagizo 6. Maagizo gani hayo? Ukurasa wa 4 pia katika gazeti la Majira una taarifa zaidi. Na taarifa nyingine ya mwisho katika gazeti hili inasema 97% kidato cha kwanza waripoti shule Ilemela mkoani Mwanza. Ukurasa wa 8 una taarifa zaidi.
Sawa sawa, mtazamaji, tuendelee na gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema rasmi visiwani kupata umeme jua kwa bei ya ruzuku. Habari nyingine nasema wachimbaji wadogo madini wakabidhiwa kwa kampuni kubwa, ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema Profesa Shemdoe atoa maelezo magari miradi ya tactic. Lakini habari nyingine nasema Shehe Mkuu Dodoma aonya dhidi ya vyakula vya haramu. Lakini habari ya mwisho kwenye gazeti nasema Daktari Mwigulu azindua shule mpya ya sekondari ya Mbatakero. Imeandikwa hayo.
Sawa, gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa hapa imeandikwa Samia hakamatiki uzalishaji umeme, umeme wa jua Kishapu kuanza uzalishaji Machi mosi, lakini utaongeza megawatts 50 juu ya 4400 zinazozalishwa, lakini lengo ni megawatts 8000. Fursa kuuza nje ni uhakika. Ukurasa wa 3 na taarifa zaidi katika gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini taarifa nyingine inasema Mwigulu, serikali imeweka historia uwekezaji kwenye sayansi na teknolojia, aeleza dhamira njema ya Rais Samia. Ukurasa wa 3 na taarifa zaidi katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine inasema CCM Zanzibar wavunja ukimya mwafaka na ACT Wazalendo. Ukurasa wa 2 una taarifa zaidi. Lakini taarifa ya mwisho katika gazeti hili inasema Sangu atoa uhakika usalama wa ajira nje ya nchi, asema. Ukurasa wa 2 katika gazeti hili una taarifa zaidi.
Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi, habari kubwa inasema Daktari Mwinyi asisitiza amani, mshikamano, ahimiza walimu taasisi kuwaendeleza vijana. Habari nyingine inasema Daktari Akili ataka huduma za kifedha zipatikane vijijini, na habari nyingine inasema mataifa yasema akili mnemba yahitaji matumizi salama. Na habari nyingine inasema kijana Saidi Rashidi kutoka Dar es Salaam aibuka mshindi mashindano ya kuhifadhi Quran. Imeandika hayo.
Gazeti la Pambazuko hapa imeandikwa ukata watafuna EAC, wabunge wake hawajalipwa tangu Novemba. Ukurasa wa 6 na 7 una taarifa zaidi katika gazeti la Pambazuko. Lakini taarifa nyingine inasema Dr. Nchemba achefukwa madudu serikalini, ukurasa wa 12 na 13 na taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema Makonda aiacha Arusha kwa uji wa magimbi. Makonda aiacha Arusha kuwa uji wa magimbi, ukurasa wa 5 na taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine inasema giza nene utekelezaji sheria ununuzi wa umma, Ubungo wa wajitolea wakidai wajitetea wakidai bajeti ni tatizo.
Lakini taarifa nyingine inasema Pengo kuzikwa kwenye kaburi alilojiandalia mwenyewe. Lakini taarifa nyingine inasema, taarifa ya mwisho hapa inasema ZEC yachoma nyaraka za uchaguzi mkuu, ukurasa wa 15, 25 na taarifa zaidi.
Na mtazamaji, kwa hapo tulipofikia, tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakuja kufahamishana pia kwenye kurasa za kimichezo huko nako kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa.
Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinakumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza.
Tumerejea tena Sports Lady, niko hapa
Na sportsman,
Yeah, na Sportsman niko naye hapa. Tutafahamu pia kwenye michezo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kuna kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa. Jina langu ni Shemia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Wamachinga Sports ndio gazeti ambalo tunaanza nalo kwa upande wa michezo, ambapo habari kubwa inasema Ngoma afurahia Kibu kutua Al Nassr. Habari nyingine inasema Yanga yaondoka na alama 3 kwa Namungo FC. Habari nyingine inasema Singida yaichapa Mtibwa Sugar ligi kuu. Habari ya mwisho kwenye gazeti inasema kiwango cha Damaro cha watisha Simba. Msiogope jamani, tulieni.
Sawa. Na gazeti la Mwanahabari katika kurasa za michezo anasema kocha Twiga Stars achekelea kambi yake.
Sawa sawa.
Lakini pia taarifa nyingine hapa inasema Casemiro nyota inawaka Yanga, mchezaji huyo wa Yanga. Lakini taarifa nyingine inasema Baleke azidi kuwika Alhimis ya Libya, anapo kwenye ligi ya Libya huko. Lakini pia taarifa nyingine inasema Azam yazidi kuididimiza KMC mkiani baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sawa.
Sawa sawa.
Gazeti hili lilikuwa na taarifa hizo.
Haya, Habari Leo michezo anasema gofu wanawake wapata viongozi wapya. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Twiga Stars ya waza makubwa WAFCON. Na habari ya mwisho kwenye gazeti inasema Singida Azam vicheko Mtibwa KMC vilio. Pole sana, msilie. Ni mapito ya
Sawa, gazeti la Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani hapa taarifa kubwa inasema wanne Simba washika dabi. Na katika habari picha hapa namuona Ancent Oura, namuona Ismail Toure, lakini namuona Mwalimu, lakini mwingine hapa namuona ni Libasse Gueye. Hao ndio wameshika dabi. Lakini taarifa nyingine hapa inasema Yanga wana balaa baada ya kuibuka na ushindi wa siku ya jana. Lakini taarifa nyingine inasema Pep kicheko kuelekea mchezo wa Februari 28 ambapo atakutana na Leeds.
Usiku wa saa 2 hivi. Lakini kwa siku ya leo Jumatatu bana, timu mbili ambazo hazijacheza raundi ambazo zilichezwa jana, ambayo ni Man U na Everton. Mchezo utachezwa leo usiku majira ya saa 5. Everton atakuwa nyumbani. Kwa hiyo ni wewe tu kujiandaa.
Sawa, sisi wa Everton tuko tayari kuweza kuwapokea.
Wa Everton. Wewe ni wa Everton.
Mimi
Sawa.
Haya. Gazeti la Nipashe michezo anasema nyota 10 walioweka rekodi kali ligi kuu. Tafuta gazeti hili uweze kuwafahamu. Lakini habari nyingine anasema Simba Yanga tambo za tawala. Gazeti hili halina mambo mengi.
Na Taifa Tanzania michezo anasema Beka awaonya wachezaji Simba thamani ya jezi. Bana hapo naangalia namba yako ya mgongoni na kiwango chako uwanjani. Yaani wewe umevaa namba ambayo inatakiwa ifanye maajabu alafu ufanye maajabu. Kwa hiyo lazima upokee onyo. Lakini taarifa nyingine anasema zaidi ya watu 600 kuhudhuria mkutano mkuu TFF 2026. Ni taarifa hiyo. Lakini taarifa ya mwisho katika gazeti inasema Man United kumuuza Bruno Fernandes kwa pauni milioni 87. Kuna alama ya kuuliza pale, ukurasa wa 14 una taarifa zaidi.
Gazeti la Sport Tanzania leo anasema waje tu Baka aitaka dabi. Lakini habari nyingine anasema KMC asubiri miujiza kubaki ligi kuu. Habari nyingine anasema Neymar akata tamaa maisha ya soka. Jamani, usikate tamaa. Habari nyingine anasema Arteta kama hutaki ubingwa ondoka. Lakini habari nyingine anasema Ronaldo aipeleka kileleni Al Nassr. Haya yameandikwa kwenye gazeti hili.
Na Zanzibar Leo michezo, Barez ngoma ngumu KMC. Baada ya jana kupigwa tena. Lakini taarifa nyingine inasema Twiga Stars watamba kufanya vizuri WAFCON. Ukurasa huo katika gazeti hili la Zanzibar Leo na taarifa zaidi. Lakini taarifa nyingine hapa bana ya mwisho katika gazeti hili nasema ligi kuu Zanzibar yasimamishwa. Kwa sababu gani? Chukua gazeti la Zanzibar Leo katika kurasa za michezo utasoma na utapata taarifa zaidi.
Mtazamaji, kwa hapo tulipofikia sisi hatuna la ziada. Kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa muda ambao tulikuwa tunaanza mpaka muda huu ambao tumefika tamati. Tukusihi tu kwamba tunayo mitandao mingine ya kijamii, usiache kuendelea kutufuatilia huko, endelea kutazama, tuna vipindi vizuri, tuna burudani, tunaelimisha, tunavyo vitu vingi ambavyo vipo huko. Kwa hiyo tutafute huko pia utapata mambo kemkem ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu mimi ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Asante, uwe na Jumatatu njema.
Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Caglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza.
Mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya Radio Mdabulo, Radio Kilolo, Radio Ibwanzi na Radio Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi yani leather goods, nishati jadidifu yani teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika yani www.rdio.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0745921971 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Huyu ni simba mkali ndani ya hifadhi, na sisi ni Simba Likambako Hotel, wakali wa huduma wakati wote. Ndiyo, Simba Likambako Hotel ni hoteli yenye hadhi ya kitalii. Tupo Changalawe, nje kidogo ya mji wa Mafinga, barabara kuu ya Mafinga Makambako. Hapa tuna huduma za malazi, chakula na baa. Pia tuna kumbi za mikutano na eneo kubwa la wazi kwa sherehe. Kuhusu maegesho, ulinzi na wifi, hapa ni bure kabisa. Tupigie simu namba 0748722289 ama barua pepe simbalikambako@gmail.com. Simba Likambako Hotel Mafinga, tupo tayari kukuhudumia wakati wote.
Hii ni awamu yangu ya tatu sasa kufika Iringa. Awamu yangu ya kwanza nilipata huduma nzuri sana ya malazi kutoka Lunofu Lodge, ila awamu yangu ya pili nilikosa nafasi Lunofu Lodge. Nilijuta sana. Hii ni mara yangu ya tatu kufika Iringa. Safari hii nimepata loji nzuri ya Wuse Tuheke. Hakika ni nzuri na wahudumu wake ni wakarimu kweli.
Ndiyo, Wuse Tuheke Lodge ni loji nzuri sana, ipo Muungano Frelimo, ina vyumba self contained vyenye TV, maji ya moto, wifi bure, parking salama, ulinzi wa uhakika masaa 24. Sasa wapigie simu namba 0797 43 1922 au 0765 90 76 90 leo. Wuse tuheke ni lugha ya Kihehe, pamoja tunasema njoo tucheke. Ndio tunacheka kwa furaha nzuri wakati wote.
Oh, kumbe basi nataka tena.
Usiku wangu sijajutia ndani ya Mafinga mjini, huduma nzuri ya chakula hapa, mambo yote ya Tanga Cafe. Hakika nimeshuhudia radha ya Tanga ndani ya Mafinga. Usiku nilipata chips nyama choma pembeni na maji safi ya CF Natural Water, huku nikisindikizwa na maziwa fresh ya Asas. Hakika Mafinga tamu kama Tanga, na mambo ya Tanga Cafe inaakisi uzuri wa Mafinga. Uwapo hapa mambo ya Tanga Cafe Mafinga utapata rolls kwa shilingi 500, andazi kuoka kwa shilingi 500, andazi mafuta matatu kwa shilingi 1000, muffins ama cake kwa shilingi 1000, half cake kwa shilingi 500, sausage kwa shilingi 1000, mayai mawili kwa shilingi 1500, sambusa kwa shilingi 500, meat chop kwa shilingi 2000, egg chop, wali maua au wali mboga kwa shilingi 3500, wali maua au pilau nyama kwa shilingi 4500, wali maua au pilau rosti maini kwa shilingi 5500, wali maua au pilau rosti ama foil shilingi 6000, wali maua pilau kuku mkavu shilingi 8000, wali maua au pilau kuku makange, wali maua au pilau samaki, pizza bread, bayid, viazi, magimbi, mihogo, kaukau, chapati, vitumbua, vinywaji, juisi ya parachichi ama passion, juisi ya karoti ama passion, juisi ya miwa, juisi ya tikiti ama mint, juisi ya tende au maziwa safi ya Asas mtindi. Maji CF, tupo Mafinga mjini, jirani na sokoni. Tupigie simu namba 0762 339294 au 0785 889487.
Mambo ya Tanga Kefu Mafinga, ladha ya pwani, moyo wa Mafinga.
Ndiyo mambo ya Tanga Cafe Mafinga, waja leo kuondoka majaliwa, maana bei zetu ni nafuu sana na chakula ni kitamu. Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani urban farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji, yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 9298 55 au Instagram iconreal_estate_tz au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri wapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 1732 93.
Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.